Uharibifu anaondoka, na wewe Bwana unatukuzwa katika maisha yetu na hata katika mapato yetu. Jina lako linatukuzwa. Baba, ni asante kwa ajili ya mafundisho leo. Tunajifunza, macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru, tunakuona wewe uliye hai katika njia ya ajabu. Pokea sifa Bwana unaponitumia tena katika maisha yetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kupokea, tuseme amen. Sema amen. Keti. Kwanza kabisa namshukuru Bwana kwa neema yake, kwa kazi nzuri anaifanya kwetu. Siku zote Bwana ni mwema, Bwana ametukuzwa. Nikushukuru wewe tena ambao leo pia uko pamoja hapa. Wewe ni mtu wa nguvu, wewe ni mtu wa maana mno. Amen. Amen, amen. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndawasihi tu wala ambao mnamwangusha Milly, mnamchosha. Mtu tuseme tu kweli, mtu akikuangusha mara kwa mara si ana Biblia inapofundishwa inahitaji akili iwe timamu. Akili isipokuwa timamu unachanganyikiwa, hautaelewa. Ndio sababu tunaposema na akili kuweko hapa, si tu akili, ni akili iliyo timamu ifanye kazi yake sawa sawa. Tuko pamoja? Yaani ukiona shimo huwezi ruka. Kama shimo unajua hili siwezi ruka, so unakosa kuruka. Akili inafanya kazi vizuri. So Biblia lazima akili zetu ziwe sawa. Kama sitalala basi hatutaelewa Biblia. So Biblia inahitaji mtu ndiye aelewe, awe na akili yake timamu na ifanye kazi yake ipasavyo. Glory to God. Hallelujah. Mfano, tulioshwa. Wewe unasoma mahali kabisa imeandikwa tulioshwa, lakini ukifasiri unasema tutaoshwa. Hapa akili imetumika timamu, imelala, si ndio? Kitu kilichopita wewe
Fanya kionekana kijapita.
unakifanya kionekane akicha,
Kijapita.
ama kitu kimeshapita, wewe unazungumzia kwamba kitakuja kutokea. Akili yako itakuwa si nzuri. Ndio sababu leo mpaka kwenye tumefikia leo, nafikiria tumefika mahali, unless kama wewe bado, tumefika mahali kwamba hatuwezi endelea kubishana na watu. Tuko pamoja? Kwa sababu wakati mwingine unapokuwa unapishana na mtu kwa sababu ya neno la Mungu, unaona kabisa huyu jamaa akili yake haifanyi kazi vizuri. So mtu ambaye akili haifanyi kazi vizuri, kuna haja muendelee kubishana? Si mtabishana leo mpaka kesho na hakuna kuelewana. Mtafanana wajinga wawili. So tunafika mahali kwamba unaacha mtu na akili yake ilivyo, unless amekubali kujifunza. Glory to God. Hapo nyuma si tulikuwa mnapishana sana, eh? Yaani mkiongea na mtu analeta hivi, unamwambia acha hiyo yako, inafaa iwe hivi. Lakini sasa kama mtu tulioshwa, anasema tutaoshwa, si uachane na yeye. Yaani muache na usalama wake tu. Angojee kuoshwa, kwa sababu wewe paki ulio, kwa sababu hata imeandikwa. So unaonyesha mtu Kiswahili kiko wazi, Kiswahili kilicho wazi kabisa, lakini hawezi kukielewa. Unaachana na yeye. Haleluya. So leo nakuomba kwamba uwe na akili timamu leo, kwa sababu kama akili italala kidogo, nitakuacha barabarani, na sitaki hivyo. Kuja kwake Bwana part 2A, mpango wa Mungu toka mwanzo. Hatuwezi elewa kuja kwa Bwana kama hatujaelewa mpango wa Bwana wa kutoka mwanzo. Huwezi elewa mwisho wa kitu kama haujaelewa mwanzo wa kitu. So leo utakuwa mwandishi chap chap. So kuja kwake Bwana part 2A. Tunazungumzia mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Maana mpaka tutakapoelewa mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo ndio tutaelewa kuja kwake Bwana. Na hebu niwaulize watu wa Mungu, maybe ni mimi nimeona peke yangu. Nikajiuliza maswali. Kwenye mitandao ya YouTube kumejaa wahubiri wengi wanazungumzia kuhusu rapture mwezi wa 9. Ama mimi tu ndio ninawaona peke yangu? Yaani simu yangu nikikufungulia utasikia watu wanaongelea rapture mwezi wa 9, sijui tarehe 20 what. Sasa hii kitu ilitokea wapi ni vile sijajua. Maana kila mhubiri wengi wanaongea, wanauliza, je, kutakuwa na rapture mwezi wa 9, sijui tarehe 20 what ile hiyo. So wengine wanafundisha wanasema siku hatujui. Hatujui siku. Wengine wanasema wamefunuliwa lakini sio hiyo siku, lakini rapture iko nakuja. So maybe nyinyi mimi tu ndio huenda kwa mtandao. Poleni. Na mimi naona ni mimi nakaa mtandaoni tu. Simu yangu ndio imeniletea hizo tu peke yangu yani. Mpaka nikabaki na maswali. Kwani kuna kitu kama hicho rapture mwezi wa 9? Na nani alianzisha kusema kuna rapture mwezi wa 9 mpaka akapeana na tarehe? So somo hili ni nzuri, litatusaidia kuelewa kama rapture iko, si ndio? Inakuja mbeleni ama iko mwezi wa 9. Genesis 26 verse 4. Genesis 26 verse 4. Genesis 6 verse 4.
Mwanzo sura 26 mstari wa 4 anasema hivi: nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia.
Kumekuwa na watu, mtu akisoma nitasitisha uzao wako kama nyota za mbinguni, anaweka mambo ya mwilini. Nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote. Ai, wanaweka vitu vya mwilini. God forbid. So hapa ni Mungu ananena na nani? Ha? Ikawa njaa 26:1. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. So huyu ni Isaka, si ndio? Yes, huyu ni Isaka. So tuelewe kwamba before turudi pale, vitabu vitano vya Musa ndio msingi wa elimu ya Mungu. Vitabu vitano vya Musa ndio msingi wa elimu ya Mungu. So takuwa makini kabisa, maana tunachambua Mwanzo vizuri kwa makini. Na usiponielewa mwanzo mwanzo, mbeleni utakuwa kabisa umepaki tu ulichanganyikiwa. So lazima uende na mimi huku mwanzo mwanzo, ili vitu zingine mbeleni tutakavyokuwa tukiviongelea, nitakuwa nakwambia unakumbuka nyuma, unasema ndio, tutakaa sawa. Amen. Glory to God. Vitabu vitano vya Mwanzo ndio msingi wa elimu ya Mungu. Vitabu hivi viliandikwa kwa watu wale wale, watu wale wale. Viliandikwa kwa watu wale wale, taifa moja yani. So kiko kama kitabu kimoja kinaitwa Torati ya Musa ama Tora. Vitabu vitano vya Musa ni kama kitabu kimoja ambacho ni Torati ya Musa, inaitwa Torati ya Musa ama Tora. Tora. Vitabu vitano vya Musa maana vimeandikwa kwa watu wale wale, taifa hilo hilo, si ndio? Taifa moja ile. So vitabu vitano vya Musa ni sawa na kitabu kimoja. Kitabu kimoja kinaitwa Torati. Hivyo matumizi ya neno Torati Linafaa kueleweka katika muktadha wake. Matumizi ya neno torati linafaa lieleweke katika muktadha wake. Matumizi ya neno torati linafaa lieleweke katika muktadha wake. Andika tu hivyo, maana mbeleni tutajua nini tunaongelea. Hivyo matumizi ya neno torati linafaa kueleweka katika muktadha wake. Maana siku hizi kila mtu unasikia anasema mimi siko chini ya torati. Je, ni ipi? Nasikia kila mtu anasema sisi hatuko chini ya torati, sisi hatuko chini ya torati, lakini swali linabaki ni torati ipi? Una maana gani unaposema hauko chini ya torati? Maana torati ni vile vitabu vitano, alafu pia kuna vile vitabu vitano. Tutaangalia kwa vitabu vitano humo. Torati ni vitabu vitano, na ndani ya vitabu hivyo vitano pia kuna torati. Tutaona mbeleni. So ukisema siko chini ya torati ni ipi? Maana vitabu vyenyewe vitano vinaitwa Torah, Torati ya Musa. Vitabu vyenyewe vitano. So ukisema siko chini ya torati, swali linabaki ni torati ipi? Hauko chini ya vitabu vya Musa. Kama hauko chini ya vitabu vya Musa, manake wewe bado haumjui Kristo. Maana huwezi ukamwelewa Kristo nje ya vitabu vitano vya Musa. Amen. Glory to God. Kumbuka pia kuna sheria ya dhambi na mauti na sheria ya roho wa uzima katika vitabu vitano vya Musa. Kumbuka pia kwamba kuna nini? Sheria ya dhambi na mauti na sheria ya roho wa uzima katika Kristo Yesu. Kumbuka kwamba kuna sheria ya dhambi na mauti na pia kuna sheria ya roho wa uzima. Sheria ya roho wa uzima. Huwezi kujifunza Kristo bila hivyo vitabu vitano vya Musa. Huwezi kujifunza Kristo bila hivyo vitabu vitano vya Musa. Huwezi kujifunza Kristo bila vitabu vitano vya Musa. Huwezi waelewa manabii wa Agano la Kale bila hivyo vitabu vitano vya Musa. Huwezi ukawaelewa manabii wa Agano la Kale bila vitabu vitano vya Musa. Hauwezi kuelewa manabii wa Agano la Kale bila vitabu vitano vya Musa. Maana ndio ilikuwa hiyo, ndio iliyokuwa Biblia yao wakati wao. Manabii Biblia yao vilikuwa vitabu vitano vya Musa, ndio ilikuwa Biblia yao. So utawaelewaje nje ya Biblia yao? Biblia ya Joshua ama mtumishi Joshua katika Biblia alitumia Biblia vitabu vitano vya Musa. So ndio ilikuwa Biblia yake pia. Waamuzi walitumia vile vitabu vitano vya Musa, ndio ilikuwa Biblia yao. Joshua anaambiwa atafakari sheria ya Bwana usiku na mchana. Nakwambia tuwe makini kabisa kunifuatilia kwa utaratibu. Kuna maneno hapa synonyms ambazo zinazungumzia tu kitu kimoja, lakini utaona maneno yenyewe inakaa tofauti, lakini inazungumzia kitu kimoja. So kuwa makini. Joshua anaambiwa atafakari sheria ya Bwana usiku na mchana. Tukienda kwa kitabu cha Zaburi pia walikuwa wanarejea vitabu vitano vya Musa, Torah, Torati. Kwenye Zaburi wanarejea vitabu vitano vya Musa, Torati. Wafalme waliokuwa wanakaa kwenye viti kule Israeli ama kwenye taifa la Israeli, ilikuwa ni lazima wawe na nakala ya Torati, kitabu kile cha Musa. Maana wafalme waliokuwa wanakaa kwenye viti, wale ambao walikuwa wanaamua ama wanaongoza taifa la Israeli, ilikuwa ni lazima wawe na nakala, si ya simu, copy, hard copy yenyewe, copy yenyewe ya kitabu, wawe na nakala ya Torati, Kitabu kile ambacho kimebeba vitabu vitano vya Musa ili wapate kujifunza. So wafalme kwenye Israeli walikuwa lazima wawe na nakala ile ya Torati, wawe na hivyo vitabu ili wapate kujifunza na kupata kuyatenda na kufundisha wananchi wake. Kila kiongozi anapokuja kwenye kuongoza Israeli lazima akuwe na nakala yake ya kitabu kile cha Torati, vitabu vitano vya Musa, ili apate kufundisha wananchi wake na yeye apate kutenda yaliyomo ndani. Glory to God. Apate kujifunza na kupata kuyatenda na kufundisha wananchi wake. Kufundisha wananchi wake. Uwe makini vile nimesema wafalme wa Israeli. Maana mbeleni utajua kwa nini nasema wafalme wa Israeli. Utakuja kuona mbeleni kwamba wafalme katika taifa la Israeli namna walivyoitwa ni tofauti na wafalme wetu leo wa mataifa mengine. So sijazungumza tu wafalme, nazungumza kimakusudi. Glory to God. Ni kama unaposoma Matthew chapter 4 from verse 1. Yesu akaongozwa na Roho nyikani. Anapotumia neno akaongozwa, ametumia makusudi. Anapotumia neno nyikani, ametumia kimakusudi. Hajazungumza tu kwa sababu ya kuzungumza. Ni Luka Samsa. Haleluya. Kuna kitu anataka uone. Wana wa Israeli wakaongozwa kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Na sisi tunaambiwa tumeongozwa na Roho. Tumeongozwa na Roho kutoka katika dhambi ama katika utumwa wa dhambi kuingia katika uzima. So anatumia maneno haya kimakusudi kabisa. Kimakusudi. So somo hili litatupatia nuru ya ajabu kabisa, mwangaza wa kutosha. So hivyo wafalme katika Israeli walikuwa ni wachungaji. Hiyo unaweza andika. Wafalme katika Israeli walikuwa ni wachungaji. Anza kuona tofauti ya wafalme wa leo na wafalme wa kwenye taifa la Israeli. Mungu alikusudia mfalme katika taifa la Israeli awe mchungaji, awe mwalimu katika Israeli. Awe ni mchungaji au mwalimu ambaye anachunga kwa kufundisha. Anachunga kwa kufundisha. Waliwachunga watu kwa neno la Mungu. Mfalme katika Israeli kazi yake ilikuwa ni kuchunga watu katika neno la Mungu. Narudia tena, pay attention. Maana kwenye hili somo mbeleni ndio tutakuja kuangalia, je, wana wa Israeli walipokuwa wanaenda wanateka miji zingine, Mungu anapoambia nimewapa nchi fulani, alafu wanaenda wanateka, wanaua, sio wanafanya nini? Je, huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu kwao? So kuwa makini kabisa. Mbeleni nitakukumbusha mambo haya. Kumbuka, wafalme katika taifa la Israeli walikuwa ni wachungaji, walikuwa ni walimu. So waliwachunga watu kwa neno la Mungu. Waliwekwa na Mungu as a shepherd, pastors. Walikuwa shepherds, pastors. Wawe wachungaji. Wawe wachungaji, wawe shepherds, pastors. Ili kujua mpango mzima wa Mungu, lazima turudi kwenye mwanzo. Turudi kwenye mwanzo. Ili kujua mpango mzima wa Mungu, lazima turudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Ili kujua mpango mzima wa Mungu lazima turudi kwenye Mwanzo. Na hakuna rapture mwezi wa 9. Mwezi wa 9 ni kesho. So usiwe na wasiwasi na hilo. Be free, kula chakula kama kawaida. Usiuse vitu kwa sababu unaondoka. Watu wanafurahia hii vitu vya rapture kwa sababu tu ya maisha mazito.
Ukisikia tunaondoshwa hivi kesho, hata by the way, mimi nikiambiwa tunaondoka mwezi wa 9 na kweli iwe ni ukweli, Bwana, nina raha ya ajabu sana. Nitoke kwenye maisha haya ya mahangaiko duniani, niende kwenye kukaa kwenye raha ya milele. So watu furahie hivi vitu ya rapture kwa sababu hakuna mtu anaambiwa unaondoka alafu utasikia vibaya, si ndio? Si hata hapo nyuma tulikuwa tukisikia angalau unasema we my friend, angalau tupumzishwe. Lakini kama una Disemba ni mwezi wa 9 kesho, no rapture. Wewe bado uko tu. So tunza kila ambacho uko nacho vizuri. Bado na miaka mingi ya kuishi. Amen. Hallelujah. Yaani hilo hata hatutaki kupishana. Au unataka kunipisha hilo tena? Nataka kuinua vifungu vya Biblia. Mpaka kwenye nimejifunza na kufikia leo nina ushawishi mkubwa kwamba no rapture mwezi wa 9, hata mwezi wa 10. Hata next year no rapture. Hata next year part 5. Yaani wewe jiandae kuhudumu na kufanya kazi nzuri katika Kristo, umalize ulale salama. Acha wengine waendelee. Wacha mbio. Hello. Kutuambia rapture wewe ndio unataka kwenda. Kama umechoka just relax. Lala salama. Tuache tuendelee kufanya kazi ya Bwana na wale na vile visasi vinakuja. Amen. So kuja kwake Bwana, hatuwezi tukaelewa kuja kwa Bwana kama hatuna nini? Hatuna mpango wake wa mwanzo. Alikusudia nini kutoka mwanzo? Haleluya. Mnajua pia neno kuja kwa Bwana hatuwezi kuliweka kwenye ujumla. Mfano, kijiji ambacho hakijaokoka, wakati unapeleka injili ni sawa na kusema Bwana amekuja katika kijiji kile. Tuko pamoja? Wana right ya kusema hakika Bwana amekuja kwetu. So tunaweza tukasema kuja kwa Bwana kwao. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu waache mbio mbio zao kwamba Bwana anakuja, sijui anakuja. Haja zako wewe. Tulisema uzuri wa kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha Kutoka. Tulisema hivyo. Nataka tuwe makini, maana kwenye somo hili mbeleni, mbeleni kabisa tutakuja kuona mwanzo mpya. Kuna mwanzo wa kwanza, kuna Exodus wa kwanza, kuna Walawi wa kwanza, kuna Hesabu wa kwanza. So tutakuja kuona mbeleni utakapokuwa ukinifuatilia, Mwanzo wa pili, Kutoka wa pili, Walawi wa pili, Hesabu wa pili. Tuko pamoja? Na hivi vitu zote tutakuwa tunaviona katika Kristo Yesu. Glory to God. Maisha ya Yesu Kristo duniani, kuna mwanzo mpya, kuna mwanzo wa pili, kuna kutoka pia katika maisha ya Yesu. Kutoka mpya ama kutoka kwa pili kunaonekana katika maisha ya Yesu Kristo. Ndio sababu waandishi wa vitabu vya Injili wanapotuandikia kuhusu kuzaliwa kwa Kristo na maisha yake ya huduma, kufa na kuzikwa, hawakuandika tu bure. Wanapokuandikia maisha ya Kristo duniani, wanataka uone mwanzo mpya. Kitabu cha urudi usome kitabu cha Mwanzo kwa upya katika maisha ya Yesu Kristo duniani. Glory to God. Uone kutoka mpya katika maisha ya Yesu Kristo duniani. Glory to God. Hallelujah. Biblia inaposema Yesu alipopitia Jordani akaongozwa na Roho, ni sawa na kutoka mpya. Tuko pamoja? Tuko kanisani leo. Ndio sababu Yohana Mbatizaji hakutumia Jordani kama mtu mjinga. Alikuwa anajua ni kwa nini alichakua Jordan. Kuna mambo kwa Biblia imejirudia rudia. Ndio unasikia kuna mwandishi mmoja, sijui ndio huyo Yohana Mathayo, mwenye anapenda ametumia sana ili litimie, ili litimie neno lililonenwa, ili litimie neno lililonenwa. Kumbuka Yordani, wana wa Israeli walivuka Yordani na Yoshua wakiingia nchi ya ahadi. Kumbuka hiyo Yordani ndio Naamani anaambiwa aende ajitumbukize ndani mara saba.
Na baada ya Naamani kujitumbukiza Yordani mara saba, alipotoka ndani alisema kwamba hakika amejua Mungu wa Israeli, manake ni Mungu wa dunia yote. Nakumbuka mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo, agano la Mungu kwa Ibrahim ni dunia yote. So manake kwenye Yordani kuna kitu kinaitwa toba. Glory to God. Yohana anatumia Yordani kimakusudi kwa sababu Yordani ni kumbukumbu, iwakumbushe wana wa Israeli katika kuvuka kwao wakiingia kwenye nchi ya ahadi. Inamlazimu Yesu anaposema kutimiza haki yote, manake lazima apitie pale ili tuwe na kutoka mpya. Wanadamu wakati Yesu kutolewa kwenye utumwa wa dhambi waingishwe katika uzima. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kitabu cha Mwanzo tulisema kwamba uzuri wa kitabu cha Mwanzo ni Kutoka, na kitabu cha Kutoka uzuri wake ni kitabu cha Mwanzo. So tunazungumzia yani background yake. So kwa nini kitabu cha Mwanzo kiliandikwa? Ni kwa sababu kuna Kutoka. Kwa nini kitabu cha Mwanzo kiliandikwa? Ni kwa sababu kuna Kutoka. Kutoka wapi? Misri. Walikuwa watoke Misri. Huwezi enda kuambia watu wanatoka bila una cha kuwaelezea. Wewe kuja tu naambia watu twende, twende tuondoke. Haiwezekani. So kwa nini Mwanzo iandikwe? Ni kwa sababu kutoka kupo. Ahadi ya Mungu ina msingi katika kitabu cha Mwanzo. Ahadi ya Mungu ina msingi katika kitabu cha Mwanzo. Ahadi ya Mungu ina msingi katika kitabu cha Mwanzo, jameni. Ahadi ya Mungu ina msingi katika kitabu cha Mwanzo. Ndio unasikia Yesu alipoanza kufundisha, utasikia akaanza kutoka Musa. Akaanza kutoka Musa. Maana hapo ndio kuna mpango wa Mungu, kuna ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Na ni vizuri haya masomo tukijifunza hivyo huo ukirudia rudia. Kuja kwa Bwana part 1 A B unarudia. Tulizungumza kuhusu Elohim. Tulizungumza Elohim. Tukasemaje? Nikaeleza Elohim imetumika kwenye kitabu kutoka wapi mpaka wapi. Alafu hiyo ingine ilikuwa na Bwana Mungu, si ndio? Bwana Mungu tukasema ni Jehova Elohim. Alafu anakuja huku mbeleni anapakisha Jehova. Tuko pamoja? Glory to God. So wana wa Israeli wakitoka Misri, yani Musa anayatumia matukio haya kimakusudi na mpangilio wake kulingana na vile ambavyo kulikuwa. Glory to God. Wana wa Israeli wakiwa Misri walimjua Mungu wao kama, yani walijua, ungewaongelesha kuhusu Mungu, walijua huyo Mungu anaitwa nani? Anaitwa wana wa Israeli wakiwa Misri walimjua Mungu kama Elohim. Haleluya. Elohim tulisema ni jina la jumla linalozungumzia viumbe vya kiroho. Tuko pamoja? So Musa anakuja akiwatoa pole pole kwamba huyo Elohim ndio Jehova Elohim. So huyu Elohim anaitwa Jehova. Glory to God. Huyu Elohim ambaye mnamjua. So nimewaletea Jehova Elohim. So anakuja anabakisha Jehova ili awatoe kwa jina la jumla, waanze kumuona Mungu kama Jehova, Jehova, Jehova. Haleluya. Tutaona mbeleni Jehova Yawe, Mungu aliye hai. So Yesu alianza kutoka Musa, manake mahali pa kuanzia ni Musa. Mahali pa kuanzia ni Musa. Kimsingi Genesis chapter 1, Genesis chapter 2, Genesis chapter 3. Sura hizi zimebeba mambo mengi ndani yake.
Hizi sura tatu zimebeba mambo ya msingi ndani yake. Kwa hivyo ili uelewe kitabu cha Deuteronomy lazima uwe umesoma Mwanzo. Kuelewa Exodus, kuelewa Walawi, lazima uwe umesoma kitabu cha Mwanzo na ukaelewa. Usitarajie kuelewa hivi vitabu vya Deuteronomy, Walawi, Hesabu kama hujaelewa Mwanzo. Hii inatuonyesha kwamba Biblia ni kitabu ambacho kinafaa kusomwa pamoja.